Mashabiki wa Simba kuwapa kipigo wenzao wanaoisema vibaya kupitia makundi ya WhatsApp ya mashabiki wa klabu ya Simba. Zinasambaa jumbe ambazo zinapiga marufuku kuisema vibaya timu hiyo kuwa haichezi vizuri, huku adhabu yake ikiwa ni kupokea kipigo na kufungiwa kurasa za mitandao yako ya kijamii kwa yoyote atakayefanya hivyo. Hii imezua taharuki kwa mashabiki wengine, kwani jumbe hizo zinasema wapo baadhi ya mashabiki ambao washapokea kipigo na kufungiwa kurasa zao na kuwaonya wengine kuacha mara moja kufanya mahojiano na vyombo vya habari kuichafua Simba. Na jumbe hiyo ambayo inasambaa kwenye magrupu ya kuwapiga marufuku inasomeka hivi: good news, yule jamaa anayeongea hovyo hovyo kwenye media huku kavaa jezi ya Simba hatimaye kapokea kifinyo kutoka kwa watu wasiojulikana na akaunti yake ya Instagram imefungiwa. Wana Simba tumeamua kupambana na wale wote wanaoisemea hovyo timu yetu, kocha hachezi kiujumla. Mwana Simba, ikibainika umeisema klabu yetu hovyo hovyo, iwe kwa mtazamo wako au stress zako, jiandae kupata kifinyo muda huo huo. Pia ikibainika umeongea na utopolo juu ya Simba yetu na unajiita mwana Simba, haijalishi una kadi ya Simba ya ushabiki wanachama, unapata kipigo kifinyo. Mambo ya kuisemea klabu yetu yapo chini ya kitengo cha habari cha Simba yetu. Wewe ni nani hata ukubali kuhojiwa na media? Hii ni nukuu ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp za magrupu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, kuwapiga marufuku wale mashabiki wa Simba ambao wanaisema vibaya timu ya Simba. Simba haichezi vizuri, kocha Robertinho aondoke. Wamepigwa marufuku na wengine wamekiri kwamba wameshapokea kipigo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.